Tumekuja kujua kwamba kuna propaganda imeenezwa sana katika hili eneo la Mount Kenya, na tumeenda Meru, tumeenda Murang'a, tumeenda Kirinyaga na tunaenda kwingine kwingi, na watu kikuja kuwaelezea vile serikali imefanya wanaanza kuelewa. Kwa mfano, watu wako wanajua ni watu wangapi wameenda kufanya kazi huko nje, na umesikia hapa Nyandarua ndio wamepeleka watu wale wengi out of the 450,000. Ukiangalia kama ni mambo ya SHA, maswali ambao wanauliza pia tunaweza kuyajibu, na yale ambayo tutayajibu hatudanganyi. Tunakuja tunapeleka kule kwa ministries, tunapata answers, tunajua vile tutafanya. Kwa mfano, kuna hii barabara ya Sharagita Boiman. Challenge ambayo ilikuweko ni kwamba contractor alianza upande ule mwingine away from pale ilikuwa launched, lakini saa hii tumeongea na PS wa barabara ambaye ametoka hapa na itashughulikiwa. Kama ni mambo hii ya potato factory, watu hawaelewi kwa nini, kwa sababu watu wanapoteza hii viazi yao sana. Tunataka ku make sure kwamba hakuna post harvest losses, na pia tumeambiwa tukuwe na fertilizer ambayo ni specific na hiyo viazi. Hiyo tumeambiwa vizuri. Tumeelezewa pia mambo ya barabara. So tunakuja tunasikiza. Kuna watu wengine walikuwa sema ati hao ndio wanasikiza ground, lakini hata sisi tumekuja tusikize. Kwa sababu gani? Hii ground yetu, hii ground ndio ilichagua president, na tuwezi ukatoka nje ya serikali tuende kuitafuta ingine tuko nayo hapa. So ndio tumekuja hapa, na mimi kama msemaji wa serikali ningependa kuhakikishia watu wote wa Kenya na pia hasa Nyandarua na eneo la Mlima Kenya kwamba tuko tayari kufanya kazi.